Uhuru, nataka nikupeleke hadi katika eneo la Ndhiwa ambapo wakazi wa vijiji vya Kanyamwa Mashariki na Kanyamwa Magharibi katika eneo la Ndhiwa, kaunti ya Homabay, mapema leo walipigwa na bumbuazi baada ya kuamka na kuwapata ng'ombe wao 18 wakiwa wameuawa kwa kudungwa kisu na watu wasiojulikana. Baadhi ya ng'ombe waliodungwa walikuwa bado hawajakufa huku wenyeji wasijue la kufanya. Maafisa wa utawala katika eneo hilo wametoa wito kwa mtu yoyote aliye na habari kuwahusu wahalifu waliotekeleza unyama huo kujitokeza na kuwasaidia polisi kuwakamata.
Apani jabet namba ne giyudo. But.
Nimesikia vibaya sana. Hii ndio ng'ombe yangu nilikuwa nimebaki nayo. Bwana yangu alikufa 2005. It is now 16 years. Na hii ng'ombe nilikuwa nauza watoto wake. Ikisaa nachukua moja nauza. Hata last time nilichukua moja nikauzia watoto. Saa hii niko na watoto wawili wenye wako form 3 na tena mmoja msichana inafanya class 8. Sasa nitafanya nini? Nitalipa nini? Nitapata school fee wapi?
Nimeshangaa sana nikiona kuwa upande wa Kachola na upande wa Kochieng ng'ombe zao zimetungwa na kisu na zimekufa zote, na hiyo ni changamoto kubwa inaonekana kwa area yetu hii, na tunajua mambo ya kulima ndio inatengeneza sisi sote tukue kama watu ambao wanatengeneza maneno inakuwa mzuri.
Sasa venye wizi wamekuja, sio wezi, lakini hatuwajui ni kina nani, lakini wame dunga dunga ng'ombe kwa mtaa mzima. Ni locations mbili, moja ni North East Kanyamwa.
22 homesteads have been affected and 70 heads of cattle were stabbed last night. 8 of them have died. Yeah, so we are also requesting the community not to consume the beef.
Na tukiachana na hayo, mtazamaji, takriban abiria 7 wamefariki.